Bwana, hii ni Jembe FM TZ. Mimi naitwa John Geoffrey Suzuki Drum Drum. Fahamu tu kwamba Mwanza iko bize kwa show kubwa sana ya Watu Baki ambayo itafanyika tarehe 30 pale. Wengine wanapaita kwa Tunza Beach, mimi napenda kupaita kwa Tunza Arena. Mambo vipi bro?
Safi safi.
Kuna ile AKA ya Nzega Boy.
Nzega Boy MC Kiswahili niite drum drum kama wewe. Tumekuwa kama drum drum.
Drum Drum. Hey, Drum Drum kwa sababu ya jina la Kijapani.
Ya jina. Ah, Suzuki ni la kwako?
Suzuki. Na hilo lina historia ndefu hilo.
Ah, okay.
Hilo nitaandaa show kulielezea siku moja.
Ah, basi mashallah, niambie.
Mwanza ikoje?
Mwanza iko vizuri. Ah, sasa hivi nakaribia namaliza hii wiki ya tatu.
Ya tatu.
Kwa Mwanza na nimeanza kuielewa.
Mitaa yote ushaanza kuijua.
Sio yote ila kwa kiasi kikubwa.
Ah.
Ukinipitisha pitisha humu sijui Mlango Mmoja, Kaloleni, sijui kona ya Bwiru, Buzurugwa, Buswelu.
Mbona unataja mitaa yenye watoto wazuri tu?
Ah, bahati mbaya ndo wenyeji wangu wanaponipeleka.
Oh, mnampeleka MC Kisoli kona ya Bwiru. Hawajakupeleka Malimbe.
Malimbe hapana. Kuna Malimbe bado?
Malimbe sauti kule.
Ah, nilipita kiza kule si hamna nanili.
Hamna nini?
Wamefunga.
Umejua mpaka amefunga kwamba hamna.
Si nilienda, hamna watu. Nilienda.
Okay, sawa. Kikubwa kwako kwa jicho lako una ile taswira ya show itakavyokuwa. Sisi tunajua bwana show za Watu Baki sio za mchezo mchezo.
Ndio.
Ila wewe una taswira ukiliona liukumbi lile, msemo wa TID, ukiona energy iliyopo na watu ulionao, unaweza ukatupa kwa ufupi mambo yako vipi?
Ah, kwa kweli naamini itakuwa na moja ya show ambayo itakuwa ni nzuri sana ni ya Mwanza.
Okay.
Kwa sababu kwanza tu kama ulivyosema ukumbi wenyewe ni mzuri, unaridhisha, lakini pia na mwitikio wa watu. Nimejaribu kupita sehemu mbalimbali, naona kila sehemu kama vile ujumbe umefika.
Okay.
Kwa naamini tutakuwa na watu wa kutosha na show itakuwa kali sana, na tukiangalia na maandalizi yetu tuliyoyafanya, tutakuwa na show moja kali sana.
Sawa. So far mpaka sasa country tour ameshaenda maeneo gani hasa kama Watu Baki?
Tumeshaenda mikoa mitatu, huu ni wanne.
Okay.
Tulianza na Dodoma, tukaenda Morogoro, tukaenda Arusha, sasa hivi tuko Mwanza.
Kwa nini zamu ya Mwanza ameona ni sasa hivi? Sasa hivi ni zamu ya watu wa Mwanza.
Kwanza unajua kwanza Mwanza ni sehemu, ni mkoa au ni jiji ambalo lina support sana comedy.
Okay.
Sababu mimi mwenyewe mara ya kwanza nadhani show yangu ya pili kama stand up comedian nilifanya Mwanza. No, ilikuwa ya tatu. Nilifanya Mwanza 2016.
Okay.
Na hata kipindi kile ilikuwa bado audience ipo.
Okay.
Na hata sasa hivi audience ya comedy ipo. Na ukiangalia pia Mwanza ilikuwa ina, nakumbuka ilikuwa ina platform iko hapa, lakini kwa bahati mbaya nadhani platform ile imesimama kwa muda. Kwa hata watu wengi wanalalamika, unajua tumekuwa na burudani ya aina moja tu. Sehemu nyingi naona ni mziki, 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 mziki. Watu nadhani wanaenda sababu ndio option walionayo.
Okay.
Kwa hiyo tunajaribu kuwaletea option nyingine ya burudani. Na naona kwamba stand up itafaa kwa sababu pia ukiangalia hata kwa Wasukuma wanasema Wasukuma tolewa changamfu. Kwa sababu kuna watu wachangamfu.
Okay.
Yeah.
So far maandalizi mpaka sasa sisi Jembe FM tumekuwa nanyi kuanzia mwanzo mpaka sasa, tunajua namna ambavyo hali ilivyo. Mitaa inasemaje?
Mitaa imeitika vizuri. Na hata watu wengi nakutana nao wananiambia tunasikia kutoka Jembe FM. Tunaona kwenye mitandao na hata wadau wanashare vizuri. Yeah, wanashare vizuri ujumbe. Labda nyinyi tumniambie, labda kama nyinyi hampigi tangazo mniambie.
Bwana, tunaga shughuli kidogo jambo tukiamua kulibeba kama Jembe FM tunalibeba kwa sababu huu mwaka tunakuambia 2024 vibe tuachie sisi. Na vibe sasa tunaenda ku vibe kwenye upande wa comedy.
Okay.
Shabiki au shabiki wa Watu Baki mtaani anatamani kufahamu list itakuwaje? Yaani nani na nani atakuwepo?
Kwanza niwaambie kitu kimoja, Watu Baki huwa hatuna mtu ambaye akisimama ana mapungufu au anakosea, hilo la kwanza. Kwa yeyote atakayekuja tuko sawa, lakini kwa nyongeza tu hapo kina Kipotoshi, Deo, Bunga, mtoto wa dada, Nikiza, Bobindo, Mambise, Nezo, Ndembo, wengi wanakuja. Wengi, tuna listi ya watu karibia 10 na wanakuja kwa ajili. Kwa hiyo nadhani ni swala la kuniambia kwamba, yaani wewe ndio uniambia kwamba watu wa Mwanza wana matatizo kiasi gani. Ili tuhakikishe tunavyoondoka tumemalizana nao.
Matatizo ya watu wa Mwanza.
Kwa hiyo yaani ndio nyinyi ndio muorozeshe kama mna orodha nataka kuandaa, andaeni sasa hivi.
Unajua watu wanakaa sehemu moja panaitwa Jiwe Kuu.
Jiwe Kuu ndio liko wapi? Yale wana shida gani wale?
Kitangili. Yaani kama tungekuwa Dar es Salaam tunaweza tukasema ni mitaa kama ya kwa Rurenge kule nini, yani sehemu ambayo utasikia mama huyu kaiba kijiko cha jirani.
Sasa hayo nafikiri serikali ingehakikisha migambo wako wengi. Kwa sehemu ambapo serikali inahitajika, waende serikali. Sisi tunachotaka ni zile mambo ya hisia hisia yale. Yaani ndio tunayataka sisi.
Sasa si yote content zipo wide.
Sisi tunataka mambo ya hisia hisia.
Ya hisia kama yapi?
Mtu ana mahusiano yanampeleka, atulii kazini, vyeo havipandi
Anampeleka. Aha. Sasa unajua matatizo ya Tanzania yanatofautiana kidogo sana.
sana.
Yani kama ambavyo labda dawa talia na joto Mwanza kuna vitu ambavyo vinakuwa vinawatesa. Kwa hiyo matatizo yanafanana.
Hata hivyo mimi nimekuja huku kuna joto.
Mwanza.
Joto ni kali sana mchana. Naona joto linapungua kuanzia mida ya saa 10 hivi, saa hivi kama kumepoa.
Sasa hivi kumepoa.
Lakini ukipiga bike saa 6 mpaka kinane 9 kile, we kinaumana.
Na Mwanza hatutumi nauli, tunatuma mitumbwi.
We kuvusha. Basi ndio umenipa kodi.
Bwana, so far umetuambia list itakuwa ni ndefu sana na watu wanategemea vibe. Show ambazo zimefanyika mikoa mingine, Arusha tumeona show ilikuwa ni bab kubwa sana. Mwanza wategemee nini kikubwa?
I say Mwanza, yaani unajua kuna ile kauli inayotupa nguvu ni inayosema kwamba Wasukuma tolewa changamfu. Kwa hiyo tunaamini uchangamfu wa kutosha.
Upo.
Nafikiri watu waje tu wasikilize.
Okay.
Waje kwa wingi, yani waje kwa wingi. Basi hicho tunachokiomba. Alafu shughuli nyingine yote watu waachie sisi.
Waache. Okay.
Hilo ndio tunalotaka sisi.
Sawa. Sasa watu wa Mwanza wanatamani kufahamu na naye kutizama kupitia Jembe FM TZ ajue tiketi sasa hivi zinapatikana wapi, kwa sababu kuna ile deadline watu wanakuja sijui dakika za mwisho, alafu nakuta vituo vyote vya tiketi vimeisha.
Dakika za mwisho.
Na kuna watu unajua, tukisema show iko Mwanza, kuna watu wanatoka Shinyanga, kuna watu wanatoka Geita, ni zaidi
Alafu hata Geita, kuna watu wananipigia simu kutoka Geita, Kahama.
Uganda bado.
Tutawasubiria ngoja watakifika ataongea, tukimuuliza tukiona Kiganda tunasema wewe umevuka.
Okay.
Ndio, lakini watu wanatoka sehemu mbalimbali na kwa urahisi kabisa kwa yeyote ambaye yuko huko aliko anaweza akachukua tiketi online kutumia simu yake.
Okay.
Kuna website inaitwa OTAP, andike tu OTAP. Akiingia pale kuna category ya events, akiscroll kwa chini atakutana na poster ya watu baki, anaweza akapata tiketi pale. Hiyo yani kwa alipo hapo alipo, kama yuko huko sijui mpakani, sijui Msangangongile, sijui huko kwenye mawe uko sema huko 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 Ujiwe Kuu huko anaweza akachukua Ukerewe huko, hata asivuke na vivuko huko kule anapata tiketi kwa online.
Msangangongile, Jiwe Kuu, Sengerema, watu wa Ukerewe.
Kwa hivi ambavyo tumeviweka kwenye vituo mbalimbali, kwa mfano hapa tulipo ni panaitwa PhD Lika. Lika Store iko mtaa wa Uhuru, tiketi zinapatikana hapa. Lakini ukisogea hapo chini kwa mbele kwa Feti Swahili Food, tiketi zinapatikana. Ukienda hapo chini hapo kwa nyuma ulikuwa unatokea hapo kuna Ilomo, tiketi zinapatikana. Ukienda kule Buzurugwa kwa Wakushine, tiketi zinapatikana.
Okay.
Ukienda huku viwanja vya Furahisha kwa Maraha inapatikana. Ukienda pale Rock City Mall Lakers, tiketi unapata. Nadhani ukienda pa mlango mmoja kuna Bakina The Great Store, tiketi zinapatikana.
Soda.
Ukienda kwa Tunza kwenyewe pale tiketi zinapatikana.
Aha. Na tiketi zenyewe zinazopatikana zimetengwaje? Unajua pia tiketi zinatutenga kiuchumi mapema sana.
Mimi sisemi kiuchumi, ila mimi nasema kutokana na afya ya macho. Watu wa regular wanaona mbali, naweza akasogea karibu asikuone.
Wanaona mbali.
Kwa wale macho, afya yako, wale ni 15,000.
Kwa hiyo macho ndio. 15. Sawa.
Wanaofuatia baada ya pale katikati pale ambao wenyewe wanataka joto la watu wa regular na watu wa VVIP, wale 30,000 VIP. Alafu wanaotaka tuonane kwa karibu.
Na wanaopenda kutunza pia.
Wanaweza nafikiri kwamba matajiri wengi wanakaa nyuma sababu hawapendi kuonekana.
Acha.
Unajua tajiri ni watu wa kujificha. Unaweza ukashangaa tukarusha mlungula. Unapokea. Lakini sisi pia tunasema hatulazimishi sana. Like hapa mbele VVIP 50,000. Alafu sasa kuna Royal Seat za kochi Hao ni ambao wanataka tu ukiwa tunaongea pia hata unamshika mkono, anataka akacheka, ah, wewe ni fresh, akapiga pa ukampa. So unajua kupokea. Wale kuna 250,000 mtu mmoja kochi lake peke yake.
Kochi moja ndio wale wanaruhusiwa kuweka kukunja nne siku ya.
Au hata akakunja miguu akaweka mbele ya hivi ya stage. Sawa. Peke yake kwa 250,000.
Okay.
Ila wakiwa wawili 500,000. Unajua mtu mwingine anaona ngoja aje na mtu ambaye kidogo akicheka ile anamwangukia.
Anaegemea.
Na sisi ndo kazi yetu ya kufanya marination. Kulegeza mambo.
Okay.
Kwa hiyo imekaa hivyo. Kwa hiyo kuna 15, 30, 50, 250,000, 500,000.
Okay. Bwana, zinaendana kabisa.
Na pia nilimalizia kwenye hao 250,000 na 500,000 watakuwa na special gift, watakuwa na offer ya ziada. Itakuwa ni surprise. Wakija pale watapata. Haitakuwa tu ni kukaa na kucheka, no. Tumewaandalia ka special package.
Bwana, noma sana. Nadhani kama kuna kitu tumekibakiza kuhusiana na show ni wewe tu kuja. Yafuatayo sasa ni ya sisi, ni ya mimi hapa na MC Kisoli. Kuna watu wa Mwanza wanadai kwamba Unyamwezi ulianzia Mwanza ukaenda Dar. Na nakwambia kuna wakati Wanyamwezi wako Mwanza. Nilikuwa napiga story na ndugu yangu Kushani anauza nguo. Akawa ananiambia Mwanza wanavaa dawa kasoro.
Da. Unajua ni vizuri kuuliza maswali baada ya show. Maana unaweza ukajibu sasa hivi watu wasije, ah, mnanitukana. Sijui alikuwa anatumia na nini gani. Unajua mimi ninachoamini kila sehemu ina tamaduni yake, unajua ina staili zake. Ninachojua ni kwamba kwa hii kanda, unajua mimi ni mtu wa kanda ya Ziwa.
Yes.
Kwa kanda yetu hii ya Ziwa ni wazuri kwenye kuchanganya rangi.
Ukiwa na maana gani hapo?
Yaani kupiga piga ile, unaona kameramani pale, ublack.